Wanajamii kutoka kata zote 16 mradi wa kuhifadhi mazingira.
Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Peramiho, amesema serikali inaendelea na jitihada za kupambana na uharibifu wa mazingira ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na shughuli za kibinadamu. Katika kukamilisha azma hiyo, Waziri Jenista amegawa majiko ya gesi kwa kina mama wanaofanya biashara ya kuuza chakula maarufu kwa jina la Mama Ntilie ili waache kutumia mkaa ambao umekuwa ukichangia kwa kiasi kikubwa katika uharibifu wa mazingira, huku wakikuza kipato chao pamoja na kulinda afya zao.
Lakini najua kupitia majiko haya mtaweza kupika chakula kwa haraka kwenye migahawa yenu, na vile vile kwa kupika chakula haraka uchumi wenu utaongezeka na huduma kwenye jamii itakuwa ni ya uhakika zaidi. Akina mama oye! Ninaomba niwahakikishie serikali ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inawathamini wanawake. Mimi mbunge wenu ninawathamini wanawake. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeamua kupunguza gharama za gesi ili akina mama wengi waanze kutumia gesi, wasizeeke haraka, wasiunguze macho yawe mekundu, waendelee kulitumikia taifa letu.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wanufaika wa msaada huo wamesema wanaamini majiko haya yatakuwa msaada mkubwa katika shughuli zao za kibiashara.
Kwa sababu inatupa wepesi wa kupika chakula na kwa urahisi zaidi kupika chakula chetu kwa wepesi. Tunashukuru kwa sababu tulikuwa tunaharibu sana misitu ambayo tulikuwa tunatumia mkaa kwa wiki magunia 5 6. Kwa saizi nitatumia gesi ambayo nitasababisha kwa mikaa wasiniletee mikaa ili nipikie gesi kwa haraka zaidi.
Nashukuru kwa kupata mtungi wa gesi. Kwa wiki nilikuwa natumia magunia 2, sasa hivi nitatumia gunia moja. Kipato changu kitaongezeka kwa sababu nitakuwa situmii mkaa mwingi.
Pamoja na majiko hayo, Jenista Mhagama amekabidhi bati na simenti kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali katika jimbo la Peramiho. Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya ya Songea Vijijini amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura ili kupata haki ya kuwachagua viongozi wao.
Lakini chaguo sahihi haliwezi kushinda kama mwanachama na mwananchi wa kawaida hajajiandikisha. Kwa hiyo naomba niwahamasishe, mara tu zoezi la uandikishaji wa daftari lile la wapiga kura, naomba tujitokeze kwa wingi na tuwaambie ndugu zetu, majirani na marafiki zetu waende twende tukajiandikishe, ili siku itakapofika ya kupiga kura basi uende ukapige kura bila tatizo la aina yoyote.
Asante, hii ni Ruvuma TV na mimi ni Shehani Mzaina.